Bismillahi rahmani rahim. Babul awwal, mlango wa kwanza. Anwa'u tauhidi wa ahamiyatuhu, aina za tauhidi na umuhimu wake. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Maani alkalimat, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Liya'budun, aslu libada, asili ya ibada. Atadhallul wal khudu', kujidhalilisha na kunyenyekea. Wa hiya ismu jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, nalo ni jina linalokusanya kila analolipenda Mwenyezi Mungu na kuliridhia. Minal aqwali wal a'mali, miongoni mwa kauli na matendo. Adh-dhahirati wal batina, ya wazi na yaliyofichikana au ya siri. Anasir mawdhu'u, vipengele vya mada. Taarifu tauhidi wa anwa'uhu, kujua tauhidi na aina zake. Atauhidu, tauhidi wa ifradu Allahu ta'ala, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu mtukufu au kumfanya Mwenyezi Mungu mtukufu ni mmoja, birububiyatihi, katika ulezi wake, wa uluhiyatihi, na uungu wake, wa asmaihi wa sifatihi, na kwa majina yake na sifa zake. Wa huwa thalathatu anwa, nayo ni aina tatu, au na hiyo tauhidi imegawanyika sehemu tatu. Awalan, kwanza, tauhidu rububiyya, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ulezi. Wa huwa tauhidu Allahu biaf'alihi, nayo ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyake, au kumfanya Mwenyezi Mungu yuko peke yake katika vitendo vyake. Kalkhalqi, kama vile kuumba, warizqi, na kutoa riziki, walihyai, na kuhuisha, walimata, na kufisha, waliqraru biannahu almutafarridu bikulli dhalika, na kukiri au kukubali kuwa hakika yeye Mwenyezi Mungu yuko peke yake katika hayo yote. Waqad aqarra almushrikuna bihadha an-naw'i min anwa'i at-tauhidi, na hakika wamekubali washirikina au wamekiri washirikina kwa hii aina miongoni mwa aina za tauhidi. Walam yanfa'uhum dhalika, lakini halikuwanufaisha hilo. Thaniyan, pili, tauhidul uluhiyya, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika uungu. Wa huwa tauhidu Allahu biaf'ali al-ibadi, nayo ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa vitendo vya waja, au kumfanya Mwenyezi Mungu yuko peke yake katika vitendo ambavyo waja inatakiwa wamfanyie Mwenyezi Mungu. Kasalati, kama vile swala, wadhabhu, na kuchinja, wanadhir, na kuweka nadhiri, wadua, na dua, walistighfar, na kuomba msamaha, wa adam sarfu shay'in, na kutochenji au kubadilisha kitu, minal ibadati, miongoni mwa ibada, lighairihi, kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Thalithan, tatu, tauhidul asma'i wa sifati, kumpwekesha katika majina na sifa, au kumfanya Mwenyezi Mungu yuko peke yake katika majina na sifa. Wa huwa ayusamma Allah, na hayo majina aweze kujitajia Mwenyezi Mungu, wa yusafu bima dhakarahu, na asifike kwa yale ambayo ameyataja au ameyaeleza, fi kitabihi, katika kitabu chake, wama jaat bihi sunna, na yale yaliyokuja katika sunna au katika hadithi za Mtume, min asma'i wa sifati, miongoni mwa majina na sifa, duna inkari li shay'in minha, pasina kupinga chochote miongoni mwa hayo majina au sifa zake, au tamthil, au kufananisha. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hana mfano wa kitu chochote na yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Ahamiyatu tauhidi, umuhimu wa tauhidi au umuhimu wa kupwekesha au umuhimu wa kumfanya Mwenyezi Mungu yuko peke yake. Bayanatil ayatil karima, imebainisha aya tukufu, anna Allah subhanahu, kuwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, lam yakhluqil khalqa, hakuumba viumbe, minal jinni wal ins, miongoni mwa majini na binadamu, Illa min ajli tahqiqi tauhidi, isipokuwa ni kwa ajili ya kuthibitisha tauhidi au kuthibitisha kumpwekesha yeye kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Wayatahaqaqu tauhidi, na inathibitika tauhidi au inakamilika tauhidi biibadati llahi wahdahu, kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake au kwa ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa idha taraka nnasu ibadata Allah, na pindi watu wakiacha ibada ya Mwenyezi Mungu, wa tauhidahu, na kumpwekesha kwake, swaru ahattu min albahaim, basi wanakuwa chini au dhalili kuliko wanyama, wa adallu minha, na waliopotea zaidi ya hao wanyama. Kama qala subhanahu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, inhum illa kal an'am, hawakuwa hao binadamu isipokuwa ni kama wanyama, bal hum adallu sabila, bali wao wamepotea zaidi njia. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.